Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislam. Tuko katika masiku ya wafati wa bibi huyu mtukufu na si mwingine ni Ummul-baniin. Ummul-baniin ni nani? Ummul-baniin ni mke wa Ali bin Abi Talib alayhi salatu wassalam, ambaye alimoa baada ya kufariki, ambaye si mwingine ni mama mtukufu Fatimatu Zahra, binti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Binti huyu Ummul-baniin alikuwa ni mama ambaye analea watoto ambao pia aliachwa, na ni mama ambaye alikuwa akilea watoto wake ambaye aliwazaa akiwa na Ali bin Abi Talib, khalifa wa waumini. Ali bin Abi Talib, imamu wa kwanza katika maimamu 12. Ni kwa nini aliitwa Ummul-baniin? Jina hili ni la Kiarabu likiwa na maana ya kwamba ni mama wa watoto au mama wa wana. Jina hili alipewa heshima kubwa sana mama huyu ambaye ni Ummul-baniin kutokana na kuwa na watoto wasiopungua wanne. Alikuwa akilea watoto wake wasiopungua wanne, ambaye ni mmoja ni Abul Fadhl Abbas akiwa ni maarufu katika shujaa wa Karbala, akijulikana kwamba ni shujaa wa Karbala, na mwingine ni Abdullah bin Ali, na mwingine ni Jaafar bin Ali, na wanne ni Uthmani ibn Ali. Kwa hivyo mama huyu aliwalea watoto hao wote kama watoto wake, na pia aliwalea watoto ambao walikuwa wameachwa na Bibi Fatima Zahra ambaye ni Hassan na Hussein. Kwa hivyo mama huyu ana dauru kubwa katika Uislamu. Tutakuja kutizama ana dauru gani katika Uislamu, alifanya nini katika Uislamu, na pia tutakuja kutizama tarehe aliyokufa mama huyu ambaye si mwingine ni Ummul-baniin. Inshallah tutakuja kutizama katika klipu inayofuata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.